Kwenye bajeti ya Wizara ya Michezo, mimi nilitoa mchango wangu kama mbunge mwakilishi wa wanawake na pia mdau wa michezo. Na nimesikia shutuma nyingi sana kwa watu wa taarab wakisema kwamba nimewasema vibaya ndani ya bunge, kwamba wastahili kuwepo na vitu kama hivyo. Labda niseme ndugu zangu wana michezo wa jumla Tanzania hii, nchi hii ni nchi yetu sote, na mimi kama kiongozi wa wananchi ninao wajibu wa kuwapenda watu wote bila kubagua. Na kama hamkuisikiliza klipu nzima, mimi nilizungumzia uwepo wa vyombo vya habari, hususan chombo kinachotuhusu sisi wananchi, chombo cha wananchi ambacho tunakilipia kodi, kinastahili kutoa matangazo bila upendeleo, kwamba watu wa ngumi watangazwe, watu wanaogombea tuzo mbalimbali watangazwe, watoto watangazwe, wazee watangazwe. Hivyo basi mimi ni wajibu wangu kumwambia kiongozi wa chombo kile ana haja ya kusimamia Watanzania wote waweze kuonyeshwa. Hivyo basi nikatoa ushauri, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuishauri serikali na kuipa maoni ya kufanya. Mimi niliwapa maoni na nikawapa uwezesho wa kuelewa wao wanasimamia nafasi yao kama kiongozi wa TV ya taifa. Ndugu zangu wataalamu ambao mmesikiliza nusu kipande, kwanza niwape pole kwamba mjasikiliza TV nzima, na nimepata wengine wamekuja DM kwenye Instagram yangu, wengine wamenipigia simu. Sasa natoa ufafanuzi kwamba tunao wajibu sisi kama ndugu wa taifa moja wote kuitumia TV yetu kwa usawa. Tunaomba vijana wetu wasikike, kama nilivyokuwa nikimtetea mwanamuziki ambaye alikuwa anatuzwa anaigombea, vivyo hivyo nikamtetea na yule binti wa Mona Lisa, vivyo hivyo mwanataalabu yoyote anayetaka nimtangaze kama mbunge mwanamichezo, lakini kama mbunge mwakilishi, ninao wajibu wa kumsemea. Kwa hiyo mimi taarabu ninaipenda, mimi nacheza taarabu, mimi ni Mtanzania, ni mwanamke wa Kitanzania. Ninaomba sana tunaposikia maneno mengine ni vyema mkaniuliza. Lakini pia niseme kwa vyombo vya habari ambavyo wametoa. Kwa mfano nimesikia kuna TV imetoa leo ikirudia ule mchango nusu, haikurudia yote. Na ni vyema tukafanya investigative journalism. Ni vyema ukaniuliza, ni vyema ukafuata mchango wangu mzima, alafu wewe kama mwandishi ambaye wewe ni mpatanishi wa mwananchi na kiongozi wake, hungefanya hichi ulichofanya. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, tunahitaji wote kwa pamoja, wote wana masumbwi wenzangu, tunahitaji wana taarabu, tunahitaji wana Simba wenzangu, tunahitaji ndugu zetu wa Yanga, wote wapate kiwango sawa sawa cha coverage kwenye vyombo vya media. Asanteni sana. Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitazungumzia upande wa ngumi kwa sababu toka asubuhi sijaona uwakilishi kwa watu wa ngumi. Mheshimiwa Naibu Spika, ngumi kama ilivyo michezo mingine ni ajira kwa vijana. Na kwa mara nyingi sana na kwa muda mrefu ngumi ilionekana wapiganaji ngumi ni wakorofi, ngumi ni uhuni, ngumi sio kitu sahihi. Ninamshukuru kipekee Mheshimiwa Waziri mstaafu aliyepita, Mheshimiwa Mwakyembe, alijitahidi sana na hasa baada ya kumpa ushauri wa karibu aliweza kuitengeneza tasnia ya ngumi angalau kuonekana ipo katika wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ngumi waziri aliyemaliza muda wake aliamua kuweka kamisheni ya ngumi. Siku za nyuma, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa ngumi wachache wajanja walikuwa wanachukua vijana kwenda kupigana nje ya nchi. Unafahamu, ili uweze kupanda daraja kwenye ngumi ni lazima umpige adui yako ndipo unapanda cheo. Hivyo wale tunaita wasimamizi wa ngumi ikiwepo mapromota walikuwa wanachukua vijana wetu wanapeleka nje ya nchi wakijua kabisa hawana uwezo wa kwenda kupambana na wale wanaenda kuwagombanisha, ili tu wale watu wa nje wapande daraja kwa kutumia vijana wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, huo ulikuwa ni uuaji na ilikuwa ni tabia mbaya sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana, ninajua wako wachache waliobaki wanachukua vijana wetu wanawapeleka nje kuwachezesha kwa mchezo ambao hawajakidhi kwa maana ya kilogramu. Wapiganaji ngumi huwa tunapimwa uzito wako na uzito wa kwako na mwingine ndio unakuwa sawa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini wanakuchukua wewe mwenye kilo 59 wanakupambanisha na mtu wa kilo 70 wa Uingereza Promota apate fedha wakati mpambanaji kutoka Tanzania anakuwa ameumizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tabia hii Mwakyembe aliikomesha, lakini bado inaendelea. Ninaomba kiongozi wa sasa aisimamie na iangalie. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kamisheni ya ngumi. Mtu mmoja asubuhi amezungumza habari ya majina ya urais, sijui nani wa commission. Mimi ninafikiri naungana naye mkono kwamba huyu anayejiita rais wa ngumi iweze kubadilishwa. Kwa hiyo ninaomba wizara muangalie katiba ya wanangumi ibadilishwe, maana utendaji wao ubabaishaji bado unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni promota pia, baada ya kuacha masumbwi, umri umeenda sasa nimekuwa promota. Mheshimiwa Naibu Spika, katika upromota wangu nimejikita sana kwa mabondia wa kike wakina Felice, wakina Asha Ngedere na wengineo. Mheshimiwa Naibu Spika, mabondia hawa hawajui mikataba ambayo wanaenda kuchezeshwa, promota amelipwa shilingi ngapi. Huo ndio ugomvi wangu mimi na mapromota wengine. Hata mkisikia natukanwa, jua kwamba mimi ninapambana. Sisi mapromota lazima tuoneshe mikataba na wale tunaoingia nao, ili mcheza ngumi akienda kupigana ajue anapigania nini. Mcheza ngumi anatolewa Tanzania, anapandishwa basi kwenda Zambia na wala sio ndege, anafika amechoka, anaenda kupambana ngumi kwa kutumia nguvu zake, unamlipa 200,000. Mheshimiwa, hii sio sawa. Ninaomba wizara isimamie hilo, na hasa mabondia wanawake. Ukiwa unacheza ngumi, mheshimiwa, ukishapigwa kwa KO mara nyingi thamani yako inashuka, unazeeka hata nyumba hujajenga. Leo hii mimi nimekuwa mbunge na shukuru angalau, lakini wengine mabondia wenzangu walioko nje hawana hata nyumba kwa sababu ya kipato kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninajua Tulia Trust inasaidia sana. Ninakuomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, waone mabondia wa kike uweze kuwasaidia kama ambavyo unasaidia wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba bima za afya kwa mabondia. Serikali tunawaomba, kama ikibidi mtulazimishe sisi mapromota tuwakatie bima mabondia wetu, maana wasipokuwa na bima, mheshimiwa, kuna wakati unapigwa ngumi moja unarudi chini ya ulingo, hata pesa ya kujitibia huna. Ninaomba mapromota sasa waweze kuwalipia mabondia bima ya afya kwa faida ya maisha yao. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutoka kwenye ngumi, sasa nije kwenye TBC. Mheshimiwa Naibu Spika, televisheni hii ni televisheni ya taifa na ina manufaa kwa Watanzania wote. Lakini mheshimiwa, nimekuwa nikimpigia simu mkurugenzi wa shirika hili. Kuna wakati mheshimiwa, vyama vya siasa ambavyo ni walipa kodi na wana uhalali na TV hii, TV pamoja na redio, lakini wanapokuwa na shughuli zao, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vigumu sana kukubaliwa kutoka live kama ukiwa chama mbadala na wala sio chama tawala. Ninaomba sana mkurugenzi ufikirie, TV hii ni TV pamoja na redio ni ya Watanzania, tuhudumiwe kwa usawa. Lakini si tu hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, usikivu hasa mipakani bado unasumbua. Ninaomba serikali iongeze fedha ili tuweze kuongeza usikivu kwa ajili ya televisheni ya taifa pamoja na redio Tanzania ya kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niweze kuzungumzia ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasema kila mtu ana haki ya kupata habari, ya kutoa maoni, lakini kwa nyuma kidogo mheshimiwa, kulikuwa kuna ugumu wa kutoa maoni kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio na vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Rais amesema vyombo vyote viwe sawa na akaruhusu baadhi ya vyombo vilivyofungiwa virudishwe. Hivyo nichukue nafasi hii kuiambia wizara irudishe magazeti yote, irudishe vyombo vyote.
Taarifa mheshimiwa. Taarifa. Taarifa. Taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Taletale.
Tale tale.
Promota, kabla Mheshimiwa Waziri hajarekebisha neno la rais, ukisema rais sema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaposema rais tunajua rais wa ngumi. Asante.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Ninakubali mwongozo huo. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mmoja, lakini rais wa ngumi, rais wa Yanga, wote hao wafutwe, wabaki rais wa Simba. Mheshimiwa Naibu Spika, twende. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema vyombo vyote vilivyofungiwa virudishwe, na mimi nakubaliana naye. Nami ninasema leo hii kwenye wizara hii ninaomba kabisa zile sheria ambazo zililetwa hapa tukazipitisha, tuweze kama ikiwezekana wizara ilete tuweze kurekebisha baadhi ya sheria tulizozipitisha. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, ile sheria ya kukubali haki ya vyombo vya habari irudiwe, marekebisho ya sheria ya huduma ya vyombo vya habari ile 2016 kama inawezekana ije iletwe tena tuone kama kuna sehemu ya kurekebisha. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, sheria ya makosa ya mtandao pia nafikiri kuna haja iletwe sasa pia tuweze kuirekebisha. Dunia sasa mtandao uko kiganjani. Tukianza kushikana kwa cyber crime kwamba umeongea kitu hiki Facebook umefanya hivi, haiwi sawa sana mheshimiwa. Baada ya kusema haya, naomba nizungumzie swala la BAKITA. Mheshimiwa, tunafahamu kwamba Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Na Rais marehemu Rais Nyerere wote hao walizungumzia sana swala la Kiswahili. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda nchi zingine, kwa mfano Afrika Kusini ilitaka shule zake, vyuo vyake viweze kuwa natumia lugha ya Kiswahili. Lakini walioshinda tenda ya kufundisha, Mheshimiwa Naibu Spika, ni Wakenya ambao wao ni wanafunzi wetu sisi. Mimi ninaomba sana BAKITA, lazima mchukue nafasi ya kuwasaidia Watanzania fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza, muwe wa kwanza na mfanye kwa haraka kuhakikisha hatuachwi nyuma kama waanzilishi wa lugha hii ya Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninafahamu wengine wamezungumza habari ya sanaa. Ni kweli wasanii wakiwemo waimbaji wa maigizo wamekuwa wakijitumikisha wenyewe na kufika mahali tunawasifia ni baada ya wao kutumia jitihada zao binafsi kufika hapo walipofika. Leo hii wamezungumza habari ya Diamond kuweza kumpigia kura. Mimi nafahamu yuko mtoto anaitwa Sonia wa Mona Lisa. Huyu binti ni binti wa sekondari, lakini ameingia kwenye kuchaguliwa na ametaka wananchi tumchague. Ni juhudi za bibi yake, anatoa Instagram na mimi ninayemfuatilia ndo ninaona. Lakini wizara inafanya nini kuwasaidia vijana kama hawa? Ni wizara inafanya nini kumsaidia Diamond kuweza hata kutangaza kwenye TBC? Ndio kazi ya television ya taifa, wala sio kusikiliza taarab. Ni vema tukaangalia vitu vya msingi kuliko kuweka vitu ambavyo vya kujiburudisha na wala vijengi wala kusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sanaa mwingine amezungumza, vijana wetu kwa sababu ya kutokuwa na ajira, lakini wakati mwingine wana vipaji, wameenda kuingia kwenye sanaa. Leo mtu anaigiza amekaa chini ya mwembe lakini inadondoka nazi. Ni kwa sababu ya kutokuwa na elimu. Ninaomba tuwasaidie. Ninaomba wizara ichukue fursa ya makusudi kuwasaidia. Wanahitaji kuigiza lakini hawana elimu, hawana msaada kutoka kwenye serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kuunga mkono, lakini ninaomba serikali ihakikishe inasimamia hayo bila kusahau maboksa wangu kuwasimamia.
Asante sana, muda wako umepita mheshimiwa.
Asanteni sana.
Asante sana.